Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi, koma, tubia wewe.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wa usalli wa usallimu salatan wa taslima yaliqani bimaqami amiril anbiya'i wa imamil mursalin wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul wa'dil amin. Salli allahumma wa sallim wa barik ala hadha an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurril mayamin. Warham allahumma mashayikhana wa walidina wa amwatana wa amwata al-muslimina ajma'in. Amma ba'd, usikum ikhwani wa nafsi awwalan bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni kama ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwa watiifu kwake. Na hivi ndivyo ambavyo Allah Mola wetu muumba wetu alivyotuagiza. Kasema katika hizo aya nambari 102 na 103 ya sura ya 3, ya ayyuhalladhina amanu, enyi waumini, ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah kadiri inavyowezekana kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na mubaki na Uislamu wenu, msije mkakubali kufikwa na mauti ila ya kufikeni na mkiwa na Uislamu wenu. Wa'tasimu bihablillahi jamia, na nyote shikamaneni pamoja na dini ya Allah. Hablullahi manake ni dinullah. Kama waumini tunatakiwa tuishi maisha ya kijamii kwa misingi ya dini. Tukifanya hivyo, yale tunayoyafanya kwenye dunia yetu ndio yatatambuliwa kuwa ni ibada, na tunayemwabudia akiridhika kuwa tumefanya tuliyoyafanya kwa ajili yake au tumemwabudu yeye, ndio tutastahiki malipo ya kile ambacho tunakifanya hapa duniani. Chochote utakachokifanya nje ya misingi na taratibu za dini hakihesabiwi kuwa ni ibada. Itakuwa umetumia dakika zako na nguvu zako vibaya, alafu usije ukapata faida kwa ulichokifanya.
Kwa hiyo maneno wala tamutunna illa wa antum muslimun, maana yake siku ukiamua kuwa wewe ni Muislamu, ubakie katika Uislamu, ufanye mambo yako kwa misingi ya Kiislamu mpaka mauti yakikufika yakukute hivyo uko kwenye Uislamu. Wadhkuru ni'matallahi alaikum, na hebu kumbukeni neema za Allah juu yenu. Idh kuntum a'daa, nyinyi mlikuwa kabla ya Uislamu ni maadui. Aya zinaakisi historia kabla ya kuja kwa mtume au kabla ya kupewa utume. Watu walikuwa ndugu, wanatokana na nasabu moja, lakini walikuwa wanaishi kama maadui kwa sababu ya tofauti zao za kiuchumi, tofauti zao za kikabila, tofauti zao za koo na tofauti nyingine za kijamii, kwamba hawa na lao na wale na lao, hawashauriani, hawaamiliani, magomvi kila siku. Kwa hiyo wanaambiwa kabla ya Uislamu nyinyi mlikuwa mnaishi kama maadui. Faallafa baina qulubikum, Allah kwa kupitia dini ndo akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, leo kwenye dini nyinyi ndo mmekuwa ndugu. Waliokuwa wanahasimiana zamani nje ya dini, sasa hivi kwenye dini ni ndugu, wanakaa wakapanga yao pamoja, wanashirikiana kwa kheri na shari. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, na ile tabia mliokuwa nayo kabla ya kupata dini, mlikuwa mnazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto. Kuzunguka kwenye ukingo wa shimo la moto, maana yake mtu anajivuna akiwa yu hai, anadanganyika kwa sababu ana nguvu, ana mali, maisha yake yanaenda, hujihisi yuko salama, lakini usalama wake ni kama anacheza kwenye hatari, kwenye huo mfano uliopigwa wa shimo la moto. Siku mauti yakimkuta pamoja na raha zake na mali zake, uchumi wake, nguvu zake, akifa tu anaenda motoni. Ndo maana yake unazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto, ukidondoka tu unatumbukia humo ndani. Kwa hiyo na ukiwa hai unadanganyika kwamba weye msomi, weye mchumi, weye una mamlaka, una madaraka, lakini kama huishi kidini, siku ukifa tu unatumbukia kwenye shimo la moto. Lakini Allah anatukumbusha kwa kusema, kwa kuletewa dini, fa anqadhakum minha, Allah ndo amekuokoeni na kutumbukia kwenye shimo la moto. Kama una dini na ukaishi kidini, ukifa unakufa vizuri, na matendo uliyoyafanya duniani yanakuwa yanahesabiwa ni ibada. Na mbele tunakokwenda, aliyeabudiwa ndiye aliyedhamini malipo, kaandaa siku ya malipo kwenda kuwalipa waliomwabudu. Kwa hiyo tunahimizwa sana kumcha Allah, kwa sababu maisha ya ucha Mungu ndiyo yanayotupa sisi faida hapa tulipo na hata baada ya kuondoka hapa kwenye maisha yajayo. Kama huishi kwenye taratibu za dini na ucha Mungu, utajisikia uko sawa maadamu uhai, lakini siku ukifa ndo utakapojua kuwa huko sawa, umekosea, umeharibu. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi, kama hivi ndivyo ambavyo Allah anakubainishieni aya zake, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka. Msifanye vibaya, mufanye vizuri, ndo lengo la Allah. Kuongoka maana yake ni kufanya kitu sawasawa kinachokubalika. Ayuha alikhwatu alaiza, inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bilma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim Wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, albirru la yabla wadh-dhanbu la yunsa wad-dayyanu la yamut, i'mal ma shi'ta kama tadinu tudanu. Wa qala aidan, ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, tumenukuu aya hapa za Qur'ani, na aya hizi zilishuka takriban aya 10 kwa pamoja, kuanzia aya nambari 100 ya sura ya 3 mpaka aya ya 110. Aya hizi kulikuwa na sababu. Lilitokea tukio Madina, tukio ambalo lilipelekea Waislamu karibu wagawanyike, tena mgawanyiko wenyewe mbaya. Walikaribia kugawanyika kwa shari na waingiane mwilini kwa ajili ya kupigana kwa silaha. Tatizo ilikuwa chanzo chake ni maneno tu. Wameanza kwa maneno, maneno yakawa mabaya, yakatibua nyoyo za watu waliokuwa punde tu wamekaa wanazungumza kwa furaha na vicheko. Baada ya maneno kujiri, maneno yaliyopita yakachafua nyoyo za watu na wakabadilikiana pale pale. Ni kwamba katika tarikh, nchi ya Madina au mji wa Madina ulikuwa umetawaliwa kabla ya Uislamu, kabla ya kuja Mtume, ulikuwa umetawaliwa na Mayahudi. Mayahudi ndo walioshika hatamu ya Madina, wakawa wameimiliki Madina kisiasa, kijeshi, kiuchumi na biashara, na walifanikiwa kufikia hatua hiyo baada ya kuwagawa wenyeji wa Madina. Wenyeji wa Madina ni ndugu, ni Waarabu wote, lakini walipokuja Wayahudi wakaona huwezi kuwatawala watu wengi wenye nchi yao, wenye rasilimali zao, kama hukuwatia mtafaruku. Wenyewe huwa wanaita hiyo theory divide and rule. Ukitaka kuwatawala watu wengi wagawe, wakishakuwa hawaelewani, ukawapa shughuli ya kuwa wanagombana wenyewe kwa wenyewe, utawatawala, utawamiliki. Mtu atakuwa hana nafasi ya kufikiria maendeleo, amani ya nchi, ustawi wa jamii na mambo mengine. Anafikiria salama yake na vipi atapata riziki yake na wanawe. Hivi ndo walivyokuwa watu wa Madina. Kulikuwa kuna kabila nyingi Madina za wenyeji wa Madina, lakini kubwa zenye watu wengi zilikuwa ni Aus na Khazraji, tunafahamu. Kwa hiyo Mayahudi walipokuja waliwagawa kwa mujibu wa hizi kabila zao kubwa, ndizo wanazoweza kuziendesha zikaleta taathira mbaya kwenye jamii ya watu wengi. Na wao kwa siasa zao Mayahudi wakajifanya wamejigawa kwa mujibu wa kabila zao. Tunajua kihistoria kwamba Madina kulikuwa na Mayahudi wa Banu Qainuqa, kulikuwa na Mayahudi wa kabila ya Banu Nadhir, kulikuwa na Banu Quraidha na wengineo. Lakini walijigawa na wao zile kabila zao, wakajifanya nusu wanawafadhili Ausi na wengine wanawafadhili Khazraji. Picha iliyojengeka kama kwamba na hawa mabosi nao waliotawala walijionyesha kama na wao wako tofauti.
Lakini wao wanakaa meza moja, wanapanga mambo pamoja, wana serikali moja. Wenyeji ndo wanaojisikia kwamba sisi wafadhili wetu ni Banu Quraidha, na sisi wafadhili wetu Banu Qainuqa, sisi wafadhili wetu Banu Nadhiri. Wakawa wanaendeshwa hivyo, na walikuwa hawako salama kwa sababu wanapiganishwa vita vya kutumia silaha. Mayahudi wanatengeneza silaha zao, wanawauzia, wanatwangana wenyewe kwa wenyewe Waarabu. Jambo hili si kama lilikuwa limeridhiwa. Walikuwepo wengi katika watu wa Madina waliojaribu kutaka kuirejesha hali yao ya zamani kabla ya kutawaliwa, lakini watawala walikuwa wamewazidi zaidi kwa ujanja, likawa hilo jambo linashindikana. Mpaka baada ya Mtume kupewa utume pale Maka na akaanza kazi yake chini ya upinzani mkali kwa jamaa zake, taarifa zake zikasikika sehemu mbalimbali za bara Arabu, wakiwemo na watu wa Madina. Watu wa Madina waliposikia fikra anayoihubiri Mtume Maka na anapingwa na watu wake, wakasema huyu kijana kwetu sisi anatufaa, mnaonaje tukamchukue kwa gharama yoyote, tuje naye hapa, anaweza akasimamia hii shari tulionayo ikaleta kheri. Na ndio maana ikazaliwa ile Bai'atul Aqabati ya kwanza na ya pili. Ni fikra ya watu wa Madina wenyewe, lakini ni jambo ambalo Allah alishalipanga. Kwa sababu hii ya kuwagawa watu na kuwagombanisha, Mayahudi walistawi, walijikita vizuri Madina na wakawa wana nguvu zote za kila aina. Lakini alipokuja Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina, alichokifanya kwanza, aliondosha ule uhasama wa wenyeji, kawashibisha kalima ya tauhid, nyinyi nyote ni ndugu chini ya la ilaha illallah, na hakuna mwenye ubora juu ya mwingine zaidi ya ucha Mungu. Kwa hiyo acheni tofauti zenu, yalopita yamepita, nyinyi sasa hivi chini ya Uislamu ni ndugu. Wakalikubali hilo watu wa Madina. Na katika waliokwenda kumuomba Mtume aje Maka, watamlinda, watakaa naye kwa kheri na shari, walichaguana watu wa kabila zote zile hasimu, wale wenye akili, wenye uoni wa mbali. Walikuwemo watu wa Ausi, walikuwemo na watu wa Khazraji. Kwa hiyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja hakuwapokonya yale mamlaka yao madogo ya uongozi kwenye koo zao na kabila zao, akawatumia wale viongozi waweze kuwadhibiti watu wao, wafuasi wao, na Mtume alikuwa anashirikiana nao vizuri tu. Kwa hiyo suala la kuwaunganisha lilikuwa ni rahisi. Wakaungana, waache mila ya ushirikina na wakubali mila ya Uislamu, na sharti la kuja kwenye Uislamu, yote yaliyopita wakati wa ujinga waachane nayo na wasameheane. Na walifanya hivyo watu wa Madina, wakawa kama ndugu. Suala la pili ambalo lilikuwa ni tatizo, Mtume alipohama Maka kuja Madina hakuja peke yake. Kulikuwa kuna watu Muhajirin walioihama Maka kwa sababu ya shida, hawana uhuru wa kuabudu, na wakapewa agizo ambalo lilikuwa ni wajibu, ni faradhi, agizo la hijra, wahame kule ambako wanakandamizwa, waje Madina ambapo watapata uhuru wa kumwabudu Mola wao bila ya bughdha. Na hili tatizo la kuingia wageni wengi kwenye mji wa watu, hawana ndugu, hawana jamaa, halafu mazingira ya kuhama Maka kuja Madina yalikuwa si mazingira ya hiari. Wengi waliondoka Maka wakaacha mali zao, wengine wakaacha wenza wao. Inawezekana mume kasilimu, mke bado anaenzi dini ya wazee wake, kwa hiyo mume anahama peke yake, anakuja mjane. Na inawezekana mke kakubali dini, lakini mume wake anaenzi mila ya wazazi wake, kwa hiyo mke huyu anakuja Madina akiwa mjane. Sasa walikuja watu wengi ambao wako katika hali ya utegemezi na hawana jamaa, hawana makazi, hawana mtaji wa biashara, na hili ni tatizo. Mtume alilitatua tatizo hili kwa kuwaambia wenyeji wa Madina, kila mwenyeji achukue mgeni mmoja akae naye kama ndugu yake, akawafanyia udugu. Mtume kafanya udugu baina ya Muhajirina na Ansar kwa sababu ya imani ya dini, walilikubali na hilo. Kwa hiyo Mtume akaondosha tofauti zote na vile vitu ambavyo vingeondosha utulivu wa kijamii.
Wakawa wanakaa vizuri. Siku moja katika hali kama hiyo, alipita Myahudi nyakati za jioni, nyakati za alasiri, watu washasali, huwa wanakaa kwenye sehemu zao mbalimbali kuzungumza. Myahudi huyo akawakuta wako mchanganyiko wa Arabu, Ausi na Khazraji, wakiwemo na wenyeji wale wageni Muhajirina baadhi yao. Ni kikao cha kawaida cha maongezi. Myahudi likamkera lile jambo, kwa sababu kuja kwa Mtume Madina kulipelekea ianguke ile nguvu yao ya kiutawala. Sasa hivi mtawala wa Madina ni Mtume, na wao hawakulipenda hilo. Huyu Myahudi ndo akafanya ukorofi, akaona akenda yeye mtu mzima ataonekanwa na itajulikana alichokifanya. Akamtuma mtoto kijana mdogo wa Kiyahudi, akampa kazi, kamwita pembeni, akaambia nenda kwenye kile kikao, mchomoe mtu mmoja wa Ausi, umkumbushe tukio la mwaka fulani, mkumbushe, umchochee, umfahamishe yale matukio yaliyojiri waliofanyiwa na Khazraji, halafu mwachie arudi kikaoni. Akisharudi mchomoe na mtu wa Khazraji, mwite pembeni, umkumbushe tukio la mwaka fulani. Hiyo miaka aliyoambiwa yule kijana awakumbushe ni miaka ya shida waliofanyiana vibaya, yani ni vita walikuwa wanapigana vya silaha, wanamwagana damu, halafu na kwa sababu ya uhasama uliokuwepo watu walikuwa wanafanyiana vibaya. Inawezekana mtu kauawa, halafu ile maiti ikafanyiwa tocha, ikawa haitazamiki. Au inawezekana watu wakavamia kijiji cha watu wakawanyang'anya mali, halafu wakawadhalilisha na wanawake, wake zao na watoto wao. Vitu kama hivi ndo kaambiwa mtoto, hebu wakumbushe. Na kuoneni mahodari nyinyi leo ndo wakukaa na Ausi mkaongea mkacheka, yani mmesahau yote waliokufanyieni mwaka fulani, na matokeo yenyewe yamo katika kumbukumbu, yanauma, lazima yatakutoa katika utaratibu wa sawasawa. Wanasema yatakutoa katika mood. Alipofanya hiyo kazi yule kijana, wale waliotolewa wakakumbushwa matukio mabaya yanayowauma. Waliporudi pale kikaoni hawakuwa na maongezi mazuri tena, wakaanza kutupiana vijembe, lugha ikabadilika, hasira nyoyoni ikapanda, mpaka wakaagizia silaha. Asilah, asilah. Silaha za Waarabu wakati ule ni panga, mishare, mikuki. Na kwa sababu walikuwa wako kijiweni wanaongea, inawezekana mtu silaha yake kaiweka pembeni mbali. Kwa hasira keshakerwa, akaagizia nipe silaha yangu, nipe silaha yangu. Yani hapo tayari ilikuwa watu wakatane vichwa, ni Waislamu. Ndo Jibril alayhi salam akatumwa na Allah aende kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amfahamishe tukio hili. Na huko Jibril alipokuja kwa Mtume ndo akamshushia aya hizi kwamba kuna tukio mahala fulani, hawa wafuasi wako watamwagana damu sasa hivi, watarudi kwenye ujinga wakati wameshatolewa huko. Mtume akaja katika eneo la tukio akawaambia, abidawa aljahiliyati baina adhhurina, baina abidawati aljahiliya wa ana baina adhhurikum, munalinganiana ile milingano ya kijahilia wakati mimi mtume wenu ni hai. Hivi nikifa leo itakuwaje hapa? Haya mambo si tulishayazungumza, tuyazike, hayana maana. Nyinyi sasa ni watu wengine, mnarudi tena kwenye ujahilia. Akawanasihi na wale kwa sababu ya athari ya imani na wanajua walichopewa wakati mtume alipokuja, wakakumbuka, roho zao zikarudi, wakafahamu sababu alipita Myahudi na kamtuma mtoto wa Kiyahudi ndo alosababisha yote haya. Basi wakakumbatiana na machozi yanawatoka, wakaomba radhi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama na wakarudi katika hali yao ya imani kama kawaida. Sababu ni maneno tu, unakumbushwa kilichojiri siku fulani na alichokufanyia fulani, unafahamu mambo ya mwezi fulani, halafu inatibuka nafsi yako, unaanza kupoteza mwelekeo. Ndio maana Allah akawaambia kwamba nyinyi wadhkuru ni'matallahi alaikum, kumbukeni neema ya Allah juu yenu ya kukupeni Uislamu, sasa nyinyi ni waumini.
Idh kuntum a'daa, kabla ya huu Uislamu na imani nyinyi mlikuwa maadui huko nyuma. Faallafa baina qulubikum, kwa kuletewa imani Allah akaunganisha baina ya nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, ndio maana kwa neema ya Allah leo nyinyi mko ndugu. Nyinyi sasa hivi ni watu wa kheri, tofauti na yale maisha yenu ya zamani. Maisha yenu ya zamani, japokuwa mlikuwa mnajiona mko sawa, wazima, mna maisha, lakini wakuntum ala shafa hufratin minan nari, kwenye maisha yale nyinyi mlikuwa mnazunguka kwenye ukingo wa shimo la moto. Fa anqadhakum minha, Allah amekuokoeni kwa kukupeni imani. Dini muithamini ndo kitu cha kwanza. Kadhalika yubayinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun, hivi ndivyo Allah anavyokubainishieni aya zake ili mpate kuongoka. Ndugu zangu katika imani, kwa muda huu mfupi wa hutuba, nausia nafsi yangu na ninakuhusieni hivi vitu ambavyo vilitokea huko katika historia ya Uislamu Madina na Maka. Hata hapa kwetu vitu kama hivi vya kijahilia huwa vinatokea au vilishawahi kutokea. Na sasa hivi tuko kwenye kipindi hiki cha msimu wa siasa, mbele kuna uchaguzi. Zile jadhba zetu na chuki za matukio yaliyopita na ambayo tunategemea yanaweza yakatokea tena, kama tunajinasibisha na imani, hatutakiwi ziwepo moyoni mwetu. Tubakie kama waumini na tuhubiri huu umoja wetu, kwa sababu Allah ametuambia tushikamane na dini ya Allah kwa pamoja, tusifarakane. Tukikumbuka matukio ya kijamii kwenye jamii zetu hizi za kijinga, yani hatutokubali agizo la Allah la kushikamana pamoja. Tukichukua mazingira ya kisiasa tukayaweka moyoni, dini inatoweka, kwa sababu Allah anasema ma jaala Allahu lirajulin min qalbaini fi jawfi, Allah hajamuumba mtu yoyote akamwekea mioyo miwili kifuani mwake, kwamba moyo mmoja ashughulikie mambo ya dunia yake na moyo mmoja uwe ndo kwa matumizi ya dini yake. Moyo ni huo huo mmoja. Ukiifutika dunia moyoni, dini inakosa nafasi, unakuwa huna dini, unafanya tu mambo yako ya kijinga, na ukifia huko unakwenda kubaya, ndo unatumbukia kwenye shimo la moto. Na ukiifutika imani ya dini kwenye moyo wako, dunia itakuwa haina nafasi, na matukio kama haya utakuwa una uwezo mzuri wa kuyadhibiti, ukabaki na heshima yako na insafu na murwa katika maisha ya kijamii. Na unayoyafanya kwenye dunia yako ukiwa unayafanya kiimani, ndo mtaji wako, hizo ndo zinahesabika kuwa ni amali za kheri. Ukiyafanya nje ya imani ya dini, umepoteza, hayahesabiwi kuwa ni ibada. Unatumia nguvu zako, mali yako, wakati wako na viungo vyako vya mwili alivyokupa Allah, kama mdomo, miguu na vinginevyo, kuongea, kutembea, kushika, lakini unatumia kwa hasara, hupati faida. Faida ya mu'min ni kufanya mambo yake kwa muktadha wa imani na akafanya anayoyafanya kwa ajili ya kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakapofanya nje ya taratibu za iman, unapoteza wakati wako na nguvu zako na mali yako, na halafu muda ukiisha unaenda kubaya. Ayuha alikhwatu lamajid, inna Allaha tabaraka wa taala amarakum biamrin badaa fihi binafsihi wa thanna bilmalaikati almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayuha almu'minuna min barriyati jinnihi wa insihi faqala ta'ala mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Rabbana jammilna bil afiyati wassalama wa haqqiq lana taqwa wal istiqama wa a'idhna min mujibati nadama innaka sami'ud du'a. Rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala alqaumil kafirin. Allahumma ihdina bihudak waj'alna min alladhina yusari'una fi ridak wala tuwallina waliyan siwak wala taj'alna mimman khalafa amraka wa asak. Allahumma ij'alna hudatan muhtadin wala taj'alna dallin wala mudillin silman liawliyaika wa harban lia'daik. Nuhibbu bihubbika man ahabbak Wa nuadi biadawatika man khalafaka min khalqik. Rabbana hadha ad-du'a wa minka al-ijaba wa hadha al-jahd wa ilayka at-tuklan wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-ali al-azim. Rabbana ighfir lilmu'minina walmu'minat walmuslimina walmuslimat al-ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha al-azima al-jalila al-karima yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa aqimis salata inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.